Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team ZARI.
Yep.
Team ZARI bwana wameweza kuzungumzia issue nzima ambayo jana iliweza kutokea na ikawa gumzo kweli mitandaoni baada ya ESMA kuwa amefanya kama kumzuia Queen Darleen asimuite Diamond kaka bwana.
Okay.
Na kwa kweli ilikuwa ni gumzo, kila mmoja alikuwa anazungumza kwa upande wake, na sisi tuliweza kuwaletea na tukaongea pale, tukasema, tukasoma comment za watu wanasema nini na nini. So watu wengi walionekana kumlaumu sana na kumtukana sana ESMA kwamba aache roho mbaya, unaona, kwa sababu Queen Darleen licha ya undugu ule kusemekana kwamba haupo kati yake na Diamond, lakini Diamond alisema huyu bado ni dada yangu na yule baba yake atabaki kuwa kama baba yangu, kwa sababu ndivyo nilivyozoea toka mtoto mdogo, nilikuwa nampenda kama baba yangu, nilikuwa namheshimu kama baba yangu, so haiwezi kabadilika.
Yep. Yeah. Yep. Baba. Yeah. Okay.
Lakini ESMA yeye jana alisema kwamba bwana, tunaoruhusiwa kusema Diamond ni kaka yetu ni familia ya Nyange tu, lakini mtu ambaye yuko kwa Mzee Abduli basi haruhusiwi kumuita kaka.
Nyange. Okay. Kaka, okay.
Sasa Team ZARI hapa na wenyewe kidogo amekuja kuweka kikangoni issue.
Yep.
By the way, wameposti hapa zile comment ya ESMA pamoja na neno ambalo aliweza kuandika Queen Darleen kwa Diamond. Queen Darleen alikuwa amemposti hapa Diamond akiwa anasaini deal jipya la Warner Music, alafu akaja akamwambia hongera sana my brother Diamond Platnumz. ESMA akaja akamwambia jamani, tulikubaliana Nyange family.
Okay.
Baada ya pale naona sasa hawa Team ZARI wakaja wakachukua alafu na kuweka kikangoni. Huyu hapa anasema kwamba hii kwa kweli ni huzuni sana, kwani anajaribu kumtoa Queen Darleen kwenye familia jamani, unaona.
Okay, wana push away.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba hii hapa hivi bwana imekuja automatically. Queen Darleen anaiconsider familia ya Diamond kama familia yake, lakini wao wanamkataa, na hiyo yote ni kwa sababu ya maneno maneno ya watu.
Wajaribu kumuondoa kwenye familia.
Lakini hapa semekana wale watu pia hawapatani wao wawili tu.
Sawa sawa. ESMA na Queen. Okay. Hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba what if, kwamba vipi bwana kama Diamond siku moja atapata mwanamke ataoa.
Okay.
Anasema kwamba inabidi wamuache aishi maisha yake jamani. Anasema kwamba ameshawasaidia vya kutosha, sasa hivi ni time yao hawa wadada kustendi wenyewe binafsi, watengeneze maisha yao bila kumtegemea jamaa.
Okay.
Anasema kwamba ni lini watamuacha afanye maisha yake na yeye. Anasema ina maana yeye amezaliwa kuwa kufanya kazi kwa ajili ya ukoo wake. Anasema kwamba ni muda sasa wa kumwacha na yeye akaenjoy maisha yake na kila mmoja. So unajua hawa jamaa huyu hapa kitu ambacho yeye amekiongea ni kwamba yani Diamond ni kama vile wanampigania wote.
Yep. Wote kwamba Queen ni ndugu yangu, wakina ESMA.
Queen anamtaka, kina ESMA wote wanamtaka, ni kama vile
Kwa maana yake watu wanamlilia yani ni wetu, ni wetu, ni wetu.
Sasa hapa anasema kwamba ni lini ambapo atamwacha aendelee na maisha yake, na hawa wenyewe kwamba kaushasaidiwa, ameshapata majina, wafanye kazi zao.
Watamwacha aende na maisha yake. Kwa sababu yeah, inabidi wajiendeshe wenyewe.
Huyu mwingine anasema kwamba da, Queen Darleen maskini, halafu siku hizi hata kwenye game ya mziki anapotea kabisa, haki na nyuma sana. Halafu alianza mziki kabla hata ya Diamond, lakini leo walianza mziki kabla ya Diamond, wapo wengi waliopotea.
Wengi sana, mbona wengi sana.
Mbona hata Queen Darleen bado yupo?
Yani mbona bora hata yeye kabisa yani unamjua. Kuna watu milioni huko ambao wameanza muziki kabla Diamond, lakini asema tuwasikii wengi sana.
Yaani Queen Darleen Huyu hapa anasema kwamba I used to like Queen Darleen, ila nilianza kumchukia alivyoanza kumchamba mke mwenzake na kujiona yeye ndio anapendwa zaidi. Tangu swala la Nyange lijulikane, amepoa mpaka huruma ise.
Yeah. Kama
Kidogo pale Queen Darleen kidogo alitengeneza chuki chuki fulani na watu
yeah, sana sana watu walikuwa wanamchukia.
baada ya kuolewa pale.
Alipokuwa safu yeye akasema mume wangu mimi peke yangu, Isiaka wangu mimi mwenyewe. Lakini ni kawaida kumsifia kwa sababu akiwa kwake ni mume wake.
Yeah.
Lakini watu walikuwa wanajisikia vibaya, afu akiwa anapiga vichambo vya mke na mke, mke mkubwa na mke mdogo ni kawaida vinatokeaga.
Yeah.
Kwa maana yake watu wengine walimchukia hapo wasema
Na wanasema kwamba ukiwenza bila matashtiti haunogi.
Aunogi ya.
Kwa sababu utajuaje? Si mbona wamepoa sana yani hivi kweli hawa ni wake zangu kweli au sasa nataka ni kidogo sometime nichangamshe changamshe ni kidogo.
Ndio maana hata kipindi sasa imekuja kusemekana taarifa kwamba Queen Darleen bwana hayumo kwenye ukoo.
Yeah.
Watu wasema endelea sasa kujichamba, endelea kumchamba.
Mchamba.
Kama wewe sio unasema mimi sijui nini nini, kwa vile ulikuwa wewe ni dada wa Diamond, dada wa Diamond, endelea sasa kumchamba, sivyo hauna chochote, huko kama Zuchu.
Kaka wa Diamond. Okay. Kwa maana yake pale Wasafi unaweza kuondoa muda wote.
Huyu hapa mwingine sawa kwamba hata mimi sikupenda alivyokuwa anamsema vibaya mke mwenzake wakati amemkuta kwenye ndoa. Anasema sijafurahishwa na alichokiandika Esma, though nadhani kuna kitu Darleen alikifanya au kuongea, ndio maana siku hizi hawapo kihivyo. Maana mbona zamani walikuwa wanamchukulia kama ndugu yake kabisa, kama ndugu yao kabisa, lakini kwa sasa hivi design kama wanamtengatenga sana. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani jamani kuendelea kuwa kaka yake huyu Esma na roho chafu sana, ila simlaumu, ni kwa sababu baba yake ni Kiarabu, ni Mwarabu, na tunafahamu Waarabu waga ni wabinafsi sana na wana roho mbaya sana, kwa hiyo inawezekana karithi pia.
Kwamba walisema kuna mjana alisema kwamba Yemen kule Waarabuni, kwa maana yake ndo babake anatokea kule. Kwa Waarabu by nature wako hivyo. Kwa ndo maana na yeye yuko hivyo, kwa mwache.
Kila mmoja anataja tu taifa lake, yaani usiamini mtu.
Sasa sikia Yemen, lakini baba yuko Zanzibar.
Wanasema yuko Zanzibar, wanasema
Yaani ni Mwarabu wa Yemen. Si hamna Zanzibar.
yuko Morogoro.
Unajua ukisikia Mwarabu, kila Mwarabu ana chimbuko lake. Zanzibar hakuna chimbuko la Waarabu. Kwa Mwarabu yeyote anasema ilikotokea. Umeona?
Je, Oman,
Oman ni Waarabuni.
Yemen?
Yemen ni Waarabuni. Kwa maana yake
Sasa je, kama yule ametokea Oman?
si ndio yule ambaye anayemfahamu alisema ni Yemen.
Nani?
Yule kwenye comment alisema kwamba anatokea Yemen.
Mtu yuko Mtwara huko amekaa anakula ugali anasema anatokea Yemen.
Kuna watu wanajua, kuna watu wana detail wanakuwa wanafahamu. Kwa sababu hapa Tanzania hatuna Waarabu. Tunaweza kusema Waarabu okay, kama
Yaani mimi kitu ambacho nataka nikuaminishe kwamba kwenye comment kila mmoja anakuja na lake. Huyo labda alikuwa na mimi bwana Waarabu anatokea Yemen. Mwarabu wa Yemen huyo. Je, kama anatokea Oman?
Kuna Waarabu wako sehemu nyingi sana, sio hadi Misri, kuna Libya, kuna Iraki.
Kama anatokea huko Misri, kama anatokea Libya, kama anatokea Iraki.
Kwa maana yake yule babake anaisema ni Yemen.
Nani? Kwa nini uamini Yemen?
Mimi sina tolea tu mfano kwa sababu alisema kwamba babake wa Yemen.
Huyu mwingine sasa kwamba kwanza aliposti kuwa anasema kwamba kwanza aliposti kuwa Papa yupo single. Anamwambia Wema malipo ni hapa hapa, sina huruma na yeye. Anasema kwamba anajitahidi anavunga kuwa mwema lakini kumbe ni shetani. Anasema kwamba kama wewe unamfuatilia alikuwaga ni rafiki sana wa Wema na nakumbuka anasema kwamba naendelea kwa kusema kwamba na tunakumbuka alikuwaga anaenda against Papa. Anasema pale ambapo alikuwa yupo karibu na Alikiba, so alikuwa anachukua maneno kutoka kwa Papa anapeleka kwa Alikiba. Ni vile Papa tu ametoka naye mbali, ndio maana anazidi kumlea kwa uzuri.
Anamsupport.
Kwa Papa kumbe ni Diamond eti.
Diamond.
Okay, bwana weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.